Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa Mangulingwa TV. Katika darasa letu leo tutazungumzia zaidi kuhusiana na mafuta ambayo yanafahamika kwa jina la coconut oil au mafuta ya nazi. Faida za mafuta ya nazi, faida za mafuta ya nazi kiafya, faida za mafuta ya nazi katika tiba za asilia pia. Ila wale wote tu ni kuombe, kama bado hujasubscribe basi usishindwe kubonyeza alama subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, weka all notification ili mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma. Asante ndugu mtazamaji. Mafuta ya nazi ni mafuta ya aina gani? Mafuta ya nazi ni mafuta ambayo hutengenezwa kwa kuchukua nazi, ima ziwe zile nazi mbovu au mnazi nzima, huwa wanatumia kuzitengeneza, kuzipika na hatimaye mwishoni hupata mashudu ambayo ndani yake hutoka haya mafuta ya nazi. Sasa haya mafuta yana kazi nyingi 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 sana. Lakini pia mafuta ya nazi haya pia wengine hutumika kuchukua mafuta haya ambayo yaliochujwa, lakini wengine pia hutumia mafuta haya ya nazi pasi na kuyachuja. Tunapozungumzia mafuta ya nazi haya hutumika pasi na kuyachuja, ni yale ambayo mwanamama anaenda gengeni ananunua nazi, na ile nazi anapokuwa kashainunua anaikuna, anapata yale machicha ama chuya yake yale, anakamua na maji, yanapatikana tui. Lile tui hutumika kupika kwenye chakula, hutumika kupika kwenye mboga. Sasa ndani lile tui kuna mafuta hayo ya nazi, iliweke hapo ndani lile tui kuna mafuta hayo ya nazi. Hasa faida zingine tunazozizungumzia ya ndani ya mwili, usifikiri kwamba kwa mtu kwa sababu amepaka mafuta au kwenye mafuta, hapana. Yani unapokula chakula cha nazi au mboga iliyotiwa nazi, basi kuna faida unaweza kuzipata mwilini mwako. Sasa imeeleweka hapo. Lakini pia unapotumia mafuta haya ya nazi kwenye kupaka pia kuna faida zake. Sasa nianze na hii jambo la kwanza ambalo mafuta ya nazi kwenye kupaka. Mafuta ya nazi unapotumia kwenye kupaka yana faida kubwa sana. Miongoni mwa faida zake hutumika kuifanya ngozi iwe nyororo, iwe nzuri, kuepusha ngozi kutokana na baadhi ya magonjwa ya ngozi, mfano harara na kadhalika. Lakini mafuta ya nazi kati ya faida zake zingine pia hutumika katika matumizi ya nywele, hususan wakina mama wanaposukana hutumia kuweka mafuta ya nazi katika nywele. Na mafuta ya nazi mpaka katika nywele husaidia kuondoa mba ama kupunguza mba, na pia husaidia kufanya nywele ziwe laini, ziwe nzuri, nyororo na zenye kuleta rangi nzuri ya kumetameta. Lakini mafuta ya nazi haya haya pia kati miongoni mwa kazi zake hutumika hasa mafuta ya nazi katika faida ya wale watu ambao wanatumia kuchua. Mafuta ya nazi haya watu wengine wanatumia kwenye kuchua, wale ambao wapo katika maswali makubwa hutumia mafuta ya nazi haya kwa ajili ya kuwafanyia watu massage. Mafuta ya nazi haya hutumika kufanya watu massage, yani kukanda mwili, kuwafanya mwili wao watu ukae vizuri zaidi. Kwa mafuta ya nazi pia hutumika katika hali ya design hiyo. Lakini mafuta ya nazi pia katika mfumo wa chakula huondoa maradhi mengi sana. Unapopendelea kula mafuta ya nazi kwa kutumia tui kupika kwenye mboga, au unapotumia mafuta ya nazi kupikia chakula, au unapotumia mafuta ya nazi katika hali yoyote ile, basi mafuta ya nazi haya hupunguza uwezekano wa mtu kupatwa na ugonjwa wa moyo. Pia huzuia kutibu tatizo la kupoteza kumbukumbu, huzuia na kutibu tatizo la kupoteza kumbukumbu. Pia yanaongeza nguvu na uvumilivu. Lakini mafuta ya nazi haya haya hupunguza njaa. Mafuta ya nazi haya haya yanasaidia sana kutengeneza homoni. Lakini mafuta ya nazi haya haya yasaidia sana kwa watu wana matatizo ya lips, midomo ambayo imechubuka chubuka katika lips zao, au maradhi ya ubongo. Pia huondoa mba kichwani. Lakini mafuta ya nazi haya haya pia ukija katika mfumo mwingine wa kutumia, kama ulikuwa hufahamu, hata katika wale watu ambao hutumia dawa kwa ajili ya kuwafanyia watu maswala limbwata, dawa za mapenzi, basi hutumia haya mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi haya huchukua mlipu, huchukua mafuta ya nazi, chukua dawa zingine mbili tatu, alafu huchanganywa. Baada ya hapo mtu huka kwa moto. Baada ya hapo hutumia kunuiza huku anaichoma ile dawa ambayo imechanganywa mafuta ya nazi. Kwa mafuta ya nazi ina kazi nyingi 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 sana, ila somo hilo kuhusiana na masuala ya kumvuta mtu kupitia mafuta ya nazi, somo lake lipo mbele, tutalizungumza katika siku chache zijazo. Ila tu ninachokuomba tu katika mafuta ya nazi haya, Chukua faida hizo mafuta ya nazi, na kama kuna zingine ambazo sijazizungumzia kwa sasa la fungus, kuna baadhi ya watu ambao wenye fungus, lakini mafuta ya nazi pia kwa watu wenye fungus hutumika kuchukua mafuta ya nazi. Chukua na kitu kinachoitwa kibiti upere. Baada ya hapo changanya, paka mafuta hayo na hiyo dawa ambayo kibiti upere ishachanganywa katika sehemu yako yenye fungus. Kwa hiyo mafuta ya nazi yana kazi nyingi kweli kweli. Lakini mafuta ya nazi miongoni mwa faida yake nyingine ya mwisho katika leo kuzungumzia, husaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Unapokula mafuta ya nazi kwenye kupikia kwenye chakula, au mafuta ya nazi unapotumia katika mfumo tu wa kuwafanya yale ndio kama mafuta, basi husaidia sana kurekebisha mmeng'enyo wa chakula katika mwili wako. Mwisho tu ni kuombe, kama bado hujasubscribe, basi nachokuomba tu subscribe hapo chini, bonyeza alama kengele, weka all notification, kisha like video zetu, share video utakavyoweza kushare. Asanteni sana. Mangulingwa TV, furaha kwa wote. Elimika, jifunze na uwafunze wengine. Asante.